Show inaanza bwana mdogo akitoka chumbani amemaliza kumwaga uno na moja kati ya mpenzi wake. Papo kwa hapo pia akasikia mlango unagongwa. Alichokifanya ni kumchukua huyu binti na kumleta jikoni, huku akisema kwamba relax hapa na kukuta muda si mrefu. Alichokifanya basi akarudi na kufungua mlango, akakutana na binti mwingine ambaye pia ni mpenzi wake. Kitu ambacho alifanya mwamba ni kumchukua huyu na kumleta chumbani, kumwambia basi tulia hapa, huko jikoni kuna mama yangu. Sasa unachotakiwa ni kuwa makini kwa sababu sitaki maza ajue kwamba wewe umefika. Alichokifanya pia akaja akamchukua huyu mwingine aliyeko jikoni na kumwambia aende, sababu hakutaka waonane. Mwamba akarudi chumbani na kuanza kumpropeta huyu mwingine ambaye anaitwa Riri. Mwamba basi alichokifanya ni kuenjoy naye siku nzima. Leo tunasogezwa katika upande wa pili huku ambapo David yuko na rafiki yake, walikuwa wakipiga stori za hapa na pale, na moja kati ya stori za kufurahisha alisema kwamba tunachotakiwa sasa hivi ni kuweza kuenjoy, kula mziki, kunywa pombe, kwa sababu huu ndo muda wetu. Tunachotakiwa ni kuenjoy, kuhakikisha kila kitu kilichopo duniani tunaenjoy. Leo basi Mwamba alikuwa ametoka nyumbani na alikuwa mtaani, akakutana na binti akawa anamuita, lakini hapo kwa hapo akatokea binti mwingine ambaye anaitwa Ray. Huyu alikuwa akisambaza memo juu ya kongamano lake la dini, ambaye alikuwa akijaribu kutafuta watu tofauti tofauti na kuwapa hiyo memo. Wiwa kuhudhuria katika hilo kongamano basi atafanya hivyo. Mwamba basi alifurahishwa na hicho kitu. Alichokifanya basi ni kufika nyumbani akaanza kuitafakari ile memo. Mwamba basi siku iliyofuata aliweza kumpigia simu kwa sababu binti alimwachia kimemo ambacho pia kina namba zake za simu. Alichokifanya basi akampigia simu na wakaenda wote kwa pamoja kanisani. Mwamba alifurahi sana. Siku iliyofuata basi alimtafuta rafiki yake pendo kabisa na kumwambia kwamba kweli mimi nataka kuoa, kitu ambacho Mwamba alishangaa sana. Akasema kwamba haya maamuzi unayofanya ni sahihi. Mwamba akasema kwamba nimekutana na binti mzuri, binti mpenda dini, binti mcha Mungu. Nilichoamua basi mimi ni kuweza kujenga naye life kwa sababu nimeamini ni moja kati ya mabinti wazuri. Basi kesho yake David pamoja na Rachel walikutana sehemu fulani vya mezi, na hapa kulikuwa na majadiliano kadha wa kadha. David alikuwa akidai kwamba amempenda Rachel na anatamani awe mkewe, na hapa alikuwa akisisitiza zaidi kwamba natamani uwe mke wangu na natamani uwe mke wangu wa maisha, unizalie watoto na tuwe pamoja, nimetokea kukupenda na natamani uwe mke wangu. Na hapo alikuwa akimuonyesha pete na natamani, lakini Rachel alisema kwamba bado muda, inatakiwa tuombe na mambo mengine yatakuja. Lakini basi baada ya siku kadhaa waliweza kufunga ndoa. Basi mapenzi mbashara na honeymoon iliendelea kama unavyoona hivyo. Basi mtaalam David alikuwa akijaribu kumuonyesha upendo wa hali ya juu, alikuwa akimletea chakula hata muda hujafika, alikuwa akijitahidi kurekebisha kila kitu kinachohitajika katika familia, alikuwa akijaribu kumtengenezea mazingira kuonyesha kwamba anampenda. Basi leo pia alikuwa akijaribu kumwandalia chakula kwamba ni mpenzi ambaye anataka kumpenda. Lakini kipindi basi anafanya vitu kama hivyo, kuna simu ilipigwa ambapo Rachel aliweza kutoka na kumwacha. Leo tena Mwamba yupo ofisini na leo kulikuwa na good news ambapo bosi wake alimwambia kwamba ile program tuliyokuwa tunaifanya basi imetiki na tunakushukuru sana, umefanya kitu kizuri na baadaye tutakuwa na celebration ya wote kwa pamoja. Mwamba alifurahi sana. Baada ya kazi basi Mwamba David alirejea nyumbani na leo basi mke wake akamwambia kwamba kuna kongamano jingine nahitajika kwenda kanisani, nitatumia siku mbili ama tatu bali nitarejea. Basi Mwamba alimkubalia na akasema usiwe na wasiwasi mke wangu, nenda utanikuta na usijali kabisa. Lakini David katika akili yake alikuwa anawaza tofauti kabisa. Baada ya Rachel kuondoka, Mwamba akawa anapiga simu kwa michepuko wake tofauti tofauti, na hapo alikuwa akimpigia Tiwa pre-order, lakini wote walikata simu na hawakutaka kabisa kumpokelea kwa sababu walikuwa washagundua ameshapata mke. Lakini kuna mmoja alikuja ambaye anajulikana kwa jina la Riri. Riri aliweza kuja bila hata kupigiwa simu, na huyu ni mpenzi wake wa kitambo. Lily aliweza kufika nyumbani na akaenjoy sana kwa sababu ni moja kati ya mazingira ambayo anajua since day one. Leo basi kulikuwa na mahaba yali kwamba Mwamba ameshaoa na mke wake ni Rachel, lakini baada ya mke wake kuondoka akamleta Lilian ndani. Kitu cha kushangaza sana na kitu cha ajabu. Mwamba basi aliweza kuenjoy na Lilian kwa siku nzima, kiasi kwamba Mwamba aliweza kunywa pombe kali pamoja na mpenzi wake huyo ama mchepuko. Lakini mke wake aliweza kurejea usiku, akawa anapiga simu ya Mwamba usiku David, lakini David hakuweza kupokea kwamba alikuwa amechoka na alikuwa amekunywa sana. Basi Rachel aliweza kuingia na kuanza kuita kwa hapa na pale kwamba hani, hani, hani uko wapi? Lakini Mwamba alikuwa amelala nyaka nyaka. Alichokifanya Rachel ni kuweza kuingia mpaka chumbani akamkuta David amelala. Rachel aliweza kuumia sana na akashangaa, kwa nini umelala?
Na kwa nini umelala muda wote na kupigia simu na haupokei? Mwamba akasema nimechoka sana, nilikuwa sijisikii vizuri, hivyo basi nimeamua kupumzika. Lakini kilichomshangaza Lecho ni kwamba kipindi anaamka basi pale aliweza kutamka Lili, kitu ambacho kilimweka katika wakati mgumu. Basi Lili akaweza kuondoka na kuelekea jikoni. Alipofika jikoni akakutana na sigara pamoja na chupa mbili za glasi, akaweza kuzichukua na kuzipeleka kwamba David. David akasema kwamba hizi zisikupe wasiwasi. Basi washikaji zangu walikuja hapa nyumbani na walipokuja basi waliweza kucelebrate na wapenzi wao. Kipindi Lecho akiwa anafanya kazi, alisikia kengele ikigongwa. Alipofika mlangoni akakutana na Lili. Alichokifanya ni kumuuliza, dada, vipi, kulikoni? Mbona kama una njaa? Lakini Lili aliweza kuingia kwa nguvu. Baada ya kukaa pia David alikuwa akitoka chumbani na akaweza kushangaa sana kwamba wewe umefikaje hapa? Nani kakwambia uje hapa? Mbona unakuwa kama mtu ambaye hauna akili timamu? Kwa nini unakuja hapa? Nilikwambia usi unanipigia simu, natakiwa niulize kwamba. Kitu ambacho David aliweza kurudi kwa mke wake na kumwomba msamaha kwa sababu hakutarajia. Alichoendelea ni kumdanganya na kusema kwamba huyu ni mke wa mshikaji wangu, basi unachotakiwa ni kuniamini mimi, usiwe na wasiwasi. Lakini Lecho alikuwa na wasiwasi mkubwa sana kwa sababu alikuwa ashaanza kuhisi vitu tofauti tofauti na lile jina alikuwa ashalisikia. Siku ya pili iliyofuata basi Lili akaja tena kwa hasira na leo amekuja na begi, kitu ambacho kilimshangaza sana Rachel na kusema kwamba kwa kweli haya maisha ni magumu. Alichokifanya yeye ni kuwa mkimya na hakutaka kabisa ugomvi wowote. Alichokifanya yeye ni kurelax na kuwa kimya, lakini alichokuwa akiumia moyoni hakutaka kukipresent popote. Basi David baada ya kurejea nyumbani alimkuta mke wake Rachel akiwa amenyong'onyea, ameumia sana juu ya vitu ambavyo amefanyiwa na Lili. Alichokifanya basi David ni kuomba msamaha kwamba naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea, lakini usijali nitafix. Kipindi anaongea na mke wake Rachel akatokea Lilian na kumshika mabega, kitu ambacho Lecho kiliendelea kumweka katika wakati mgumu. Alichokifanya basi ni kumchukua Lecho na kumleta chumbani, huku yeye akaenda kwa Lilian kwenda kumuuliza, kwa nini unafanya kitu kama hiki? Mbona unaonekana kama mtu ambaye huna akili, hauna akili timamu, unakuwa kama mwehu na unakuwa kama mzimu, kwa nini unafanya kitu kama hichi? Lakini Lilian hakuwa na wasiwasi, akamwambia kwamba nina kibebi chako tumboni, hivyo anachotakiwa ni wote tuishi hapa. Leo basi kulikuwa kuna chakula kimeandaliwa na Rachel. Basi kama unavyoona hapo alikuwa akiandaa chakula, lakini pindi tu anachukua chakula Lilian naye akatokea na yeye pia akawa anapakua chakula, kitu ambacho Rachel kilikuwa kinazidi kumuumiza. Akiwa anachukua chakula alikuwa akiongea pia maneno ya kufokafoka kwamba vipi mke wetu umeivisha chakula, mke wetu umepika chakula kizuri, kitu ambacho hakikumfurahisha hata mara moja mtaalamu Rachel. Lilian alikuwa akishindwa hata kula kwa sababu muda wote alikuwa akiwaza na muda wote alikuwa akiwaza juu ya vitu anavyofanyiwa na Lilian. Ni kitu ambacho hakukipenda kabisa na kukitarajia katika ndoa yake. Lilian aliendelea kumfanyia mikiki mikiki Rachel, na leo basi alitoka sebleni akaja chumbani. Alipofika chumbani basi aliweza kukutana na Rachel. Rachel akashangaa, akasema nini hiki kinaendelea? Alipofika pale basi akawa anasema kwamba mtoto wangu ambaye yuko tumboni ana tamani sana harufu ya mzee wake, basi leo nimekuja katika chumba ili asikie harufu kidogo. Basi mwamba leo pia na yeye yupo ofisini. Amefika ofisini kachelewa. Kilichotokea basi akawa ameambiwa kwamba inatakiwa uondoke ofisini kwa sababu mienendo yako ya kazi hatuielewi, siku hizi unachelewa, haufiki ofisini kwa muda. Mwamba basi baada ya kuambiwa hayo maneno aliingiwa na hofu. Baada ya kupokea ujumbe kwamba hatakiwi kuwepo ofisini, basi yeye alichokifanya ni kuanza kupiga pombe kali, ili hali kwamba pia anataka kupunguza mawazo. Basi muda mrefu na muda mwingi aliokuwa akiutumia ni kunywa pombe, kitu ambacho pia kilimuongezea mawazo, kitu ambacho kilimfanya asiwe na amani ndani. Lilian leo alikuwa akipiga story na rafiki yake kama unavyoona hivyo, lakini kipindi anaanguka pale kwenye kochi, basi akawa amestuka kidogo kiuno, na basi kiuno kikawa kinauma sana, kitu ambacho alishangaa kwa nini kiuno kinauma hivi. Basi kiuno kikawa kinauma mpaka damu ikawa inatoka, kitu ambacho alianza kutoa machozi. Lakini kipindi anatoa machozi, basi Rachel aliweza kutokea pale na kumchukua kumpeleka hospitali. Baada ya kumrejesha nyumbani, alianza kumuomba msamaha Rachel na kusema kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke mwenye moyo mzuri, basi naomba unisamehe kwa haya yote niliyoyafanya. Basi akawa amechukua begi lake. Kipindi Toka basi aliweza kukutana na mtaalam David, akawa anamuuliza kwamba vipi, imekuwaje? Basi alichokifanya ni kuondoka, hakutaka mazungumzo yoyote. Mwamba siku iliyofuata basi akawa amefuata maua na kumletea mke wake Rachel. Lakini cha kushangaza pia alipofika pale mlangoni aliweza kukutana na mke wake akiwa na yeye pia amebebelea begi. Alichokifanya basi ni kuanza kuomba msamaha juu ya haya yote yanayoendelea, lakini Rachel akamwambia kwamba muda umeisha na siwezi kufanya kitu kama hiki. Alichokifanya ni kuchukua pete aliyompa kipindi kile akairudisha na kusema kwamba kitu ulichokifanya vyote hivi sistahili kukusamehe, vitu ulivyonifanyia ni vikubwa sana, nimeumia sana takriban siku kadhaa, mambo yaliyokuwa yakiendelea humu ndani siwezi kuyavumilia, basi nachokuomba uendelee na maisha yako na mimi basi naondoka. Basi mwamba akabaki peke yake ndani kama unavyoona hivyo. Ilikuwa ni siku mbaya na siku mbili mbaya sana kwa mtaalam David. Basi alianza kulia peke yake. Hapo ndo ukawa mwisho wa stori yetu. Asante sana. Karibu kuendelea kuona episode tofauti tofauti. Unachotakiwa ni kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kupata movie zetu. Pia unaweza ukajoin katika group letu la WhatsApp, utapata movie zingine nyingi.